الله اکبر.
وقت قیام آمده، وقت انتقام آمده، بسم الله.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very bwana, jambo la kufurahi sana. Kuanzia sasa hivi imepewa siku mbili, yani wiki mbili, sorry, imepewa wiki mbili, vita imesimama. Yani ujumbe kamili sasa hivi umetoka, wiki mbili hakuna tena vita. Yani sio tu Iran peke yake, mpaka kule Lebanon nako kumesemekana kusifanywe chochote, na Israeli nao wamekubali pia kusimamisha vita. Sasa hivi imekuwa ni jambo la furaha sana kwa Irani. Ndivyo unavyowaona Irani kila sehemu sasa hivi wanashangilia, wanafurahi kwelikweli, kwa kila sehemu wanaonyesha yani uwezo wao, wanaonyesha furaha yao ipo kiasi gani, yani wanaonyesha kabisa kama wamefurahi kweli kweli, yani ni jambo la heri kutoka kwao sasa hivi, kwa sababu ulikuwa hawategemei kabisa kama kweli itarudi hii ya sasa hivi walioipata, kwa sababu kwa muda mwingi sana walikuwa wanaisubiria sana, lakini sasa hivi imerudi tena, wamepata amani kama vile walivyokuwa wanavyotegemea kwa muda huu wote. Sasa hivi wamekuwa na furaha sana, yani Iran wamekuwa na furaha, raia ndio hivyo unavyowaona wanavyoshangilia, wameona kweli hii ni furaha, sasa hivi imerudi kwao kila sehemu, yani ukienda kwenye masoko, ukienda wapi, yani ni furaha. Sasa hivi ni jambo la furaha sana, limerudi kwao, na Israeli naye amekubali. Na Trump ametoa, amesema bana, mimi nimewapa wiki mbili, lakini Iran nao hawakukataa hiyo wiki mbili. Unaona watu kila upande walikuwa wana hamu ya kupumzika kwa kuhusu hii vita, kwa sababu kila mmoja alikuwa tayari kashachoka. Sikiliza sasa watu wanavyoshangilia.
الله اکبر.
وقت قیام آمده، وقت انتقام آمده، بسم الله. وقت جهاد آمده، وقت اتحاد آمده، بسم الله.
Yaani imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Iran sasa hivi, wakiwa wanaona kwamba kweli hii ni kitu walikuwa wanakitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sasa hivi imerudi kwao, ni jambo ambao walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu. Sasa hivi unafikiri kitu gani? Yaani ni furaha kwa kila upande, mpaka dunia yote imefurahi, lakini kuna masharti hapa mengi yamekeana na watu wanawapongeza sana Pakistan, ambaye ni Prime Minister wa Pakistan, alivyojitahidi mpaka amejua kwamba hii vita imesimama. Ni mtu mmoja peke yake, yani nisimama kwenye hiyo story na amesema kwanza, nataka hii vita isimame na lazima itasimama. Masaa 48 ya mzee yameishia hapo, kwa sababu amesema bwana, nitafanya hivi, nitafanya kila kitu, lakini ameshindwa kuwa. Sasa hivi kuna gumzo sasa hivi limetokea la watu wanasema kwamba Iran amesema kwamba hii amani inayotaka ije sasa hivi hawezi kukubali yani jeshi lolote la Marekani au la Israeli liwe liko kule Middle East. Lazima wote waondoke waende kutafuta sehemu huko la kakae, lakini sio Middle East. Middle East imeachiwa wenyewe Waarabu wenyewe, jeshi la Marekani na la Israeli waondoke, kwa sababu hizo wiki mbili sasa hivi zimeshikwa, hakutakikani upande wowote arushe chochote, wala sio Hizbullah kule, wala sio Houthis huku, wala sio Iran, wala sio Israeli, wala Marekani. Yaani isimame kabisa, dunia mara moja ibadilike, irudi kama kawaida. Sasa watu wanachokisema, wanasema kwamba mnafikiri kwamba Marekani kwa hizo wiki mbili anataka ajiokote tena, ajiunde mara ya pili, arudi au itakuwaje? Watu wengi wanasema kwamba hawawezi kufanya chochote, hata kama wakijaribu kusema wanataka kufanya chochote, tayari hapo uwezo wao tayari ushaisha, kwa sababu hapo sasa hivi uwezo unaofanyika ni wa Iran. Iran ndio ana uwezo mkubwa sana, na ile area yote hawawezi kusogea, kwa sababu zile sasa hivi boti zitakuwa zitalinda ile area yote, itakuwa ni boti za Iran, kwa sababu hakutakuwa na boti za Marekani wala za Israeli wala za nchi yoyote, isipokuwa zitakuwa ni boti peke yake za Iran ndizo zitakazozunguka pale, ndizo zitakaishika hiyo bahari, ndizo zitakazokuwa zinalinda pale Hormuz. Na Hormuz wametengeneza hela nyingi sana, unaambiwa walikuwa wanachukulia ushuru, meli zilikuwa zinapita mabilioni mabilioni ya hela.
Yaani wametajirika kikweli kweli, sio mchezo. Kwa sasa hivi wamepata hela nyingi sana, na watu washaanza kuongelea kuhusu tena hii ceasefire iliyopatikana ya wiki mbili. Wanadai kwamba mnafikiri kuna kitu gani? Inawezekana hapo Iran ikaanza kutengeneza missile kwa wingi, au itafanyaje? Au Iran ndo ita give up, itasema bana basi nimechoka na vita, acha nipumzika, utakuwaje? Wengi wao wanadai, wanasema bana ndio hapo sasa hivi Iran ndo imepata nafasi ya kujiunda tena. Hata wale jeshi wake walikuwa labda wapo sehemu ambao walikuwa wanashindwa kutoka kufanya chochote, ndipo wataanza kuokotana, wakutane, waanze kujadiliana watafanya kitu gani. Lakini sasa hivi tuna ceasefire ya 2 weeks, yani masaa 48 imebadilika kwa 2 weeks. Hii ilikuwa tayari kila mtu kashaisema, ameshasema bwana Trump hawezi kufanya chochote. Tayari Trump hapo uwezo tayari ushamshinda, kwa sababu hakuna ujanja mwingine anaweza akafanya. Ni licha tu ya kusema bwana nitafanya hivi, nitafanya kitu kile, nitaenda kufanya kule, labda nitakuwa hivi, lakini hakuna uwezo wote. Sasa hivi Trump anaweza akasimama na akaanza kupigana na Iran, au yeye na Israeli wote wawili wamchangie Iran, tayari habari yake imeisha, kwa sababu Iran kashaonyesha uwezo mkubwa sana, na Iran kashapiga vita dunia nzima. Hajapiga vita Marekani wala Mwisraeli, alipiga vita dunia nzima. Ndio maana dunia nzima ilisimama ya kusema kwamba tunataka amani. Kila nchi sasa hivi inasema bwana tunataka amani, haina haja hii vita mloingia, kwa sababu mnatupandishia bei kila kitu, mnatutesa kimaisha, mna faida gani mnapata? Unafikiri kuna kitu gani? Mpaka Israeli imekubali, ujue kweli kuna moto unawaka chini. Hatujui kuna siasa gani hapo baada ya hapo wanataka kufanya, au wanataka kudhulumiana, au kuna kitu kinataka kifanyike, lakini tayari Iran kashakubali na mpaka wameposti kila sehemu ya kudai kwamba amani ipo, na wao washaisi, na Marekani na washaikubali, na Israeli washaikubali. Sasa kuna kitu gani? Kama kisha kuwa hivyo, tunataka tusikilize wiki mbili, sio mbali. Wiki mbili sio mbali, kwa sababu hata vita yenyewe mara ya kwanza ilikuwa inaanza, ilianza na kama wiki moja, sijui itakuwaje, lakini ikazidi tu kuchanua kuchanua kuchanua, ikafika mpaka hapa sasa hivi karibia miezi miwili, na bado watu wanasema bwana, hii vita haijaishia hapa, hii vita bado ina mbinu zake nyingine ambazo zinaangaliwa zitakuja kuwa vipi. Lakini Iran kwanza kashaonyesha uwezo wake, atapigana na Marekani kiasi gani, atapigana na maadui zake wengine wao ambao kama vile Israeli. Israeli sasa hivi haina jeuri, kila saa inashambuliwa. Jana usiku mwisho mwisho wa kusema bwana masaa 48, kichapo kilichofanyika mmekiona, yani kichapo cha ukweli. Israeli amepokea kichapo, yani sehemu nyingi sana za Israeli zimeenda kuunguaungua, maporomoko nini. Sasa hivi ukiona mijengo ya Israeli utasema hapa ni Gaza, haina utofauti na Gaza, haina utofauti na Gaza. Yani sehemu nyingi sasa hivi zimechanganywa na chini. Hapo ndo unavyoona Iran wanavyosherehekea kwa furaha baada ya kusikia kwamba sasa hivi kumepatikana ceasefire ya wiki mbili. Sasa hiyo wiki mbili kila upande unasema bana, hii wiki mbili haionekani kama ni ya wiki mbili ukweli, lakini inaonekana kama ni wiki mbili ya kila mtu kujiokota, kujiweka sawa, kwa sababu mwisho mwisho wa jana usiku kabla haya maneno hayajatokea tena, ndio ilikuwa shambulizi la mwisho limeenda kupiga ili hapa. Hilo ndio shambulizi lilikuwa limepelekwa na Iran, kaenda kulishambulia vizuri kule upande wa Israeli, lakini bado tena watu wanadai kwamba, anasema Iran bado anadai kuna mengi ambayo yanayokuja. Na mchana wa leo kabla hii ceasefire haijatokea alisema kwamba kama Marekani akishambulia sehemu yoyote, labda sehemu zangu za mafuta, akishambulia sehemu yoyote, akaya akijua nitapiga kipigo hicho hakijawahi onekana. Kuna missile ambazo sijawahi zitumia hata mara moja, hizo ndo nitaanza kuzishambulia nazo na dunia nzima. Na yani kauli yake alisema wazi, alisema dunia nzima itakuwa hakuna maji, hakuna umeme, wala hakuna chochote. Dunia nzima. Amesema sio tu labda Marekani au Israeli au nini, dunia nzima mtakosa maji, mtakosa umeme wowote ambao mnaojidai sisi tuna umeme, tuna maji, wote nitapoteza. Kwa sababu gani? Anajua zile sehemu za Marekani kule, nchi za Waarabu kule, karibia nchi 9 ambazo za Marekani, za Uingereza, za Israeli ambazo wamewekeza hela zao kule, wanafanya biashara zao kule. Yeye anaenda kutarget zile. Yeye hataki kujua, anaenda kugonga vile kwenye kichwa mafuta, wanavyohifadhi zao za mafuta, kama ni hifadhi zao labda za biashara za chochote wanachofanya, zote anaenda kushamba. Ndio maana mpaka sasa hivi vile viwanda vote viko kule Saudi, EU, sijui Qatar, sijui Bahrain, sijui wapi, zile zote Iran alikuwa anazivamia, alikuwa anazipiga, zilikuwa ni za Marekani. Ndio maana Marekani ikaanza kusema wana huku tunakoelekea hapana, hii vita haiwezi kwenda. Ndio maana Trump amesema kwa kila upande, mara amesema oh masaa 48, mara alisema nimekupa siku mbili, mara alisema sasa hivi tumesimama kwenye wiki mbili. Unaona? Na hiyo wiki mbili ikiisha, Akianza tu kufanya lolote, kwa sababu sasa hivi Iran pale pale aliposhika baada hajaondoka, Iran alisema bwana, mimi sitaki kuona jeshi lolote la Marekani huko Middle East, sitaki kuliona. Kingine tena hapa Hormuz ni boti zangu tu zitakazolinda, hakuna nchi tofauti na ya Iran itakayokuja kuingilia hapa. Sasa watu wanasema labda inawezekana wakafanya mambo ya uhuni, labda wakaja kisirisiri, wakasogea, wakamsogelea karibu ili wamvamie mara moja. Watu wengine wanasema kwenye watabiri sasa hivi na ambao wachambuzi wa siasa wanasema bwana, haiwezekani, hawezi kufanya lolote kwa sababu tayari washaona joto la Iran. Labda tu wataanza tu kujaribu labda kuingiza ingiza siri na mambo kama yale, kama juzi alivyokuwa anavyosema Trump, walituma silaha kwa wale waandamanaji, labda wafanye vitu kama hivyo, lakini kikawaida hakuna chochote anaweza akafanya kuanzia sasa hivi Trump, kwa sababu tayari kipigo chake anacho, tayari kila kitu kashaonyeshwa, uwezo kaonyeshwa. Sasa kilichobakia ni nini? Lazima akubali, atii amri kama mtoto. Akiambiwa kaa chini akae, akiambiwa simama asimame. Yeye na mwanawe Mwisraeli sasa hivi wamefatana, wanaenda kukaa wiki mbili, wanaenda kuulizana kwa tunafanyaje, kwa sababu Marekani nzima sasa hivi imeamka. Marekani nzima imeamka. Wakaambia bwana Trump, wewe unapotupeleka sio kuzuri. Hii vita hujaiplan, hujaifikiria, hujaipigia mahesabu, hujafanya chochote, umeivamia, sasa hivi unatutesa sisi. Tuna faida gani? Sasa ndio hiyo, sasa hivi anataka jiunde vizuri, wanafikiria ili waje kumvamia, waje kufanya chochote, wao ndio wanajua. Lakini kwa sasa hivi imesemekana kwamba vita imesimama 2 weeks, na ndio unavyowaona wanavyosherekea wa Iran sasa hivi wana furaha kubwa sana. Kwa kila upande unaona wa Iran wanasherekea, wanafurahia, wanarukaruka, wanafanya kila kitu ambacho unachokiona mtu ambaye anafurahia kwa kuona amani bwana imerudi, furaha yao sasa hivi wako nao. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.